Mtu ambaye anaomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi mkuu ujao. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kukishukuru sana chama changu, kuwashukuru sana waasisi wa chama hiki, kuanzia na baba yetu Mzee Mtei na viongozi wengine ambao walimfuata. Ukiona vinaelea, Waswahili wanasema vimeundwa. Kuna watu wengi sana ambao katika historia ya chama hiki, moja, wamekitumikia chama; pili, wametoa maisha yao, wametoa mali zao, wametoa utayari wao, wametoa muda wao hadi kukifikisha chama hapa tulipo. Ninawiwa sana kwa ujumla wao kuwashukuru sana sana sana. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa chama changu Chadema, na ningeomba nianze na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Na Mheshimiwa Mbowe kama tunafahamu, yeye pamoja na viongozi wakuu wenzake, sio tu amepata mitihani, Waislamu wanasema amepita katika mitihani ya maisha ambayo tunaifahamu, lakini ni mtu ambaye amestahimili, amepersevere, amepambana, amekuwa mwaminifu kwa chama hiki cha Chadema. Amekuwa kiongozi ambaye moja, ana mfano wa kuigwa, lakini historia itamkumbuka kwamba ni mtu aliyekipigania chama kuanzia ujana wake. Mimi nikiwa mbunge, mtakumbuka mwaka 2000 tulikutana na Mheshimiwa Mbowe, yeye akigombea urais kupitia Chadema, lakini tumekuwa pamoja bungeni kwa miaka mingi, na ni mtu ambaye katika wakati fulani mimi nikiwa Chama cha Mapinduzi, yeye yuko Chadema, kwa kuwa nilimfahamu ni mtu ambaye moyo wake umesimama pamoja na kile alichokiamini. Nilimwambia siku moja, bwana, ninaomba tusafiri pamoja katika maeneo ya Wapalestina na maeneo ya Waisraeli, na tukaenda katika Yerusalemu, tukatembea katika mji mkuu wa zamani wa Tel Aviv. Lakini wakati ule hatufahamiani vizuri, na nasema hiki kwa sababu ni muhimu watu wakajua mioyo ya watu imesimama wapi kabla hujajikunja sana kuwasema, kwa sababu unakuwa huwafahamu. Usiku mmoja tulikuwa tumelala katika hoteli ijulikanayo kama King David Hotel iliyoko katika mji mkuu wa Yerusalemu. Mimi na Mbowe nafikiri majira ya saa 6 usiku tukasema, bwana, tukatembelee katika eneo linalojulikana kwa Waislamu kama msikiti wa Suleiman, kwa Wayahudi kama eneo takatifu la hekalu lililojengwa na Suleiman, tuende usiku wa manane. Na nakumbuka tulitafuta teksi, wakati ule Uber hamna. Hatukumwambia mtu mwingine, mimi na Mbowe tuliondoka tukaenda katika ukuta wa maombolezo na ukuta wa sala. So unatakiwa uandike mambo yako pale, unaomba Mungu akupe nini, unaandika karatasi, unaliingiza kwenye mawe. Mbowe aliandika la kwake na mimi nikaandika la kwake, tukatazamana, tukatabasamu, kila mtu akaingiza swala zake. Sasa sijui labda alimwambia Mungu huyu Nyalandu siku moja aje Chadema, mimi sijui. Lakini ninachotaka kuambia, ninaufahamu moyo wake, na kupitia yeye Chadema imeweza kusimama kama chama katika kipindi cha mitihani, cha majaribu. Na sisi kama sio tu wanachama wa kawaida, lakini kama sehemu ya uongozi wa Chadema, na mimi leo kama mtiania ambaye naomba kuchaguliwa na chama changu, ningeomba niseme yeye Mheshimiwa Mbowe pamoja na viongozi wakuu pamoja na wale wote ambao wameshiriki kupitia vikao vya kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu wa chama chetu, ninawashukuru sana kwa kustahamilifu. Ninawashukuru sana kwa uaminifu wenu. Ndio maana hata sasa bendera ya Chadema, bendera ya chama chetu ikali ikipepea. Nilipogombea nafasi ya kuteuliwa, ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chadema kupitia jimbo langu la zamani la uchaguzi la Singida Kaskazini, Nilienda kama mwanachama wa kawaida baada ya kung'atuka au baada ya kujiuzuru nafasi zangu katika CCM, ikiwepo ubunge, ikiwepo ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nilienda Singida nikachaguliwa kama mjumbe wa kawaida wa mkutano mkuu kupitia jimbo langu la uchaguzi. Lakini baadaye nikapata fursa ya kuwa mwenyekiti wa kanda, na kanda yetu ya kati kama kanda zingine ambazo zipo Tanzania, viongozi wa matawi ambao ninapata nafasi ya kuinteract nao, viongozi wanaosimamia majimbo, makatibu wa majimbo, wenye viti wa majimbo, wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya, uje mpaka level ya wenye viti wa jumuiya wa mabaraza yote ya chama. Ni watu ambao bila wao chakula hiki hakipikiki. Kwa hiyo na kwa ujumla wao nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Na leo nimesimama mbele yenu na nimesimama mbele ya Watanzania wenzangu nikiwa sio tu nina furaha, ninawiwa shauku sana kwamba kwa pamoja tuione Tanzania iliyo njema. Kwa pamoja, kama ule wimbo wa Tanzania ninapokwenda safarini, tuione Tanzania ambayo wageni watafurahi, wataguswa kuwa miongoni mwa Watanzania. Na ni matamanio yangu na ni matarajio ya Watanzania wengi. Ni matamanio ya Watanzania wengi. Tusimame kama taifa, tuione nchi iliyo njema. Tuione nchi ambayo watoto wake wataita heri. Nchi ambayo kila mtu anakaa kwa amani, anakaa kwa furaha, anakaa kwa uhuru, lakini anakaa kwa ujasiri, ili yale ambayo anaweza akayafanya, zile talanta ambazo Mungu amempa kijana huyu au mzee huyu, awe na fursa ya kuzifanya. Na itamani Tanzania ambayo tofauti yako wewe ya chama cha kisiasa, uwe CCM, uwe ACT Wazalendo, uwe CUF, uwe Chadema, tofauti yetu ya vyama vya kisiasa haitakuwa kabisa njia ya kutugawa, haitakuwa kabisa fursa ya kuwafanya hawa wawe chini na hawa wawe juu. Na itamani Tanzania ambayo sio mwana CCM peke yake, lakini mwana Chadema, mwana NCCR Mageuzi atatembea kifua mbele. Kama nikipata fursa kupitia chama changu kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chadema, moja ya jambo la muhimu la kwanza ambalo nitalizungumzia ni kuhakikisha tunarejesha tena umoja wa taifa. Tunarejesha tena matumaini ya Watanzania ya udugu, upendano na mashirikiano. Mahali ambako kulikuwa na lawama, tupeleke upendo. Mahali ambako kumekuwa na mashaka, kuna watu labda mazishi yametokea, anaogopa kwenda kwa sababu ataonekana vipi. Nchi yetu, kama ambavyo mimi nilipokuwa CCM nilienda nikamshika mkono Mheshimiwa Mbowe, tukasafiri pamoja mpaka Yerusalemu. Nauli nilikuwa nimetafuta mimi nikiwa mwana CCM na nikiwa mbunge, tukafanya kazi. Lakini umoja ule wa kitaifa upite tofauti zetu ambazo naziona. Na naitamani Tanzania ambayo itaongozwa kwa utaratibu ambao wanausema na kila mtu anaona. Watu wengi wanatamani kuona katiba mpya Tanzania, katiba ambayo itadadavua, itarekebisha mifumo ambayo ilikuwa imeanza kuyumba. Na wakatokea baadhi ya watu, labda ni viongozi wa kuchaguliwa au wa kuteuliwa, wakaanza kuichakachua hiyo mifumo kwa sababu ya weaknesses ambazo zipo katika hiyo mifumo. Wakati najivua ubunge, najivua ujumbe wa halmashauri kuu ya chama changu cha zamani CCM, nilisema ili nchi iende sawasawa ni lazima bunge liwe huru, ni lazima serikali iwe huru kufanya mambo yake, ni lazima mahakama iwe huru. Nilikuwa nazungumzia mpango mzima wa wanasema checks and balances. Haya mafiga matatu yanatakiwa yajitegemee na yajiendeshe pamoja. So tungependa kuona nchi ambayo watoto wetu, wajukuu zetu watakaa katika nchi ambayo mwananchi wa kawaida akikosewa na serikali yake ataipeleka mahakamani, jaji au hakimu ataisikiliza serikali, atamsikiliza na mwananchi wa kawaida, ataamua haki.
Wanasema haki katika vitabu huinua taifa. Kuna jambo watu wanazungumzia uwekezaji. Mahali ambako kuna haki, justice, mfumo wa sheria ambao sisi wote tunaufuata, sisi wote tunauheshimu, kila mtu atakuwa na amani katika nchi ambayo Mungu wake amemruhusu aishi. Nilisema wakati na tia nia, nafikiri mkurugenzi ulisikia, ninauangalia kwa mfano mfumo wa utoaji haki, wanaita criminal justice administration, itahitaji maboresho na mabadiliko makubwa. Tunachosema ni nini? Tunasema mwananchi yeyote anaweza akashtakiwa kwa kosa lolote ambalo jamhuri imeona amelitenda. Mwananchi huyo kwa sheria zetu za Tanzania bado hana hatia mpaka mahakama itakapomtia hatiani. Kwa hiyo hizi habari za watu amekutwa na kosa, amesingiziwa na kosa au kweli amekutwa na kosa hatujui, halafu anakaa Keko, anakaa kizuizini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, labda niendelee. Habari hizo zitakuwa ni historia ya kusikika. Hatutawaweka watu kizuizini, wawe wana CCM au wana Chadema, wawe kwenye utawala au wawe upinzani. Tutataka haki na mifumo hiyo inayoendesha utawala wa sheria iwe sawa kwa watu wote. Watu wanaposhtakiwa na jambo wapate fursa ya kujitetea na wajitetee mbele ya mahakama. Mahakama iwe huru kama chombo cha kutoa na kusimamia haki ya Watanzania wote. Na itazama nchi yetu sio tu kama nchi ambayo itaendelea kuwa kielelezo au kitivo cha amani na ubora wa kutukuka katika nchi miongoni mwa Afrika, lakini naitamani Tanzania na naitazama Tanzania kama nchi ambayo watu wake watakuwa ni watu wanaoitwa heri, watakuwa ni watu ambao sio tu kwamba wakipita katikati ya mataifa watapita kama Watanzania, lakini watapita kama taifa ambalo watu wengi wanalitamani. Na naomba niseme na niongee moja kwa moja kwa wanachadema wenzangu popote walipo. Imani yangu ni kwamba sisi tunaogombea kinyang'anyiro hichi tuko wengi, na niwahakikishie wanachadema na Watanzania popote walipo, chama hiki kitakuwa kielelezo cha demokrasia ya kweli ndani ya chama na katika nchi yetu. Na sisi kwa vyovyote vile, yeyote miongoni mwetu atakayeteuliwa na chama katika vikao vyake vya kawaida, sisi sote ikiwa ni pamoja na mimi tutamuunga mkono. Ninachotaka kusema ni kwamba ili tujiandae kuiondoa CCM madarakani, ni lazima umoja wa chama chetu uwe imara. Na endapo itawezekana, na ni matamanio yangu makubwa, umoja wa vyama vingine vyote vya upinzani uwe imara. Tunaweza tukashinda kama tutakuwa wamoja. Tunaweza tukashinda sio kwa sababu tuna hasira na mambo fulani, tuna hasira na watu fulani, tuna hasira na viongozi fulani. Tutashinda kwa sababu tunayo mawazo mbadala, tunazo sera mbadala ambazo zitatoa majibu sahihi kwa matamanio ya Watanzania walio wengi. Na mimi nasema, mwanamuziki mmoja wa Kenya ameimba wimbo anasema, mwombee jirani yako, mwombee jirani yako aishi muda mrefu, ili unapobarikiwa ajionee mwenyewe. Ni matamanio yangu. Zamani nikiwa CCM kuna wimbo tulikuwa tunawimba unasema, wacha waisome namba. Yaani mkimaliza uchaguzi mnaambia wale wale kule wataisoma namba. Hatutaki Mtanzania yeyote aisome namba yeyote zaidi ya namba ya heri ya Tanzania. Ninatamani Tanzania ambayo yule ambaye yuko upinzani ana fursa kamili ya kuwakosoa wale ambao ni watawala. Chadema ikichukua madaraka, Chadema ikichukua dola kama chama, ijiandae kukosolewa asubuhi, kukosolewa mchana, kukosolewa jioni, na wale wanaoikosoa warudi nyumbani wakalale salama, kwa sababu katika kukosoana tunaandaa taifa lililo bora.